Wewe unaamini, unaishi kwa kuamini. Mimi nimekwambia mimi siamini, najua.
Unajua, unajua.
Mimi najua, wewe unaamini. Ngoja bado mimi nataka ni convince ni Mkristo.
Ehe.
Kwa hivyo kaa kwa kutulia hapo.
Sasa ndo nimekaa kwa kutulia ndo.
Sio huko tushatoka, nimekuuliza swali lingine. Dini ya Kikristo ilianza kabla ya Yesu au yaani Yesu aliikuta duniani au ilianza wakati Yesu anaishi humu duniani?
Ilianza kabla ya Yesu.
Christianity religion.
Nafikiri kitu kama hicho.
Okay. Unafikiria, kwa hivyo una uhakika. Yaani bro, yaani mdogo wangu upo kwenye dini alafu hata huna chochote unachojua kuhusu dini.
Kuna yani
Na alafu mnakuja mnasema nyewe kwamba mnaamini katika Kristo.
Listen bro, yani hivyo vitu ni vitu ambavyo nilikuwa na uwezo sema, umenikuta niko mbali.
Eh.
I wish kama sijui jioni utakuwa umepanda tena, maanake ni vitu ambavyo nitakiwa nikufunulie.
Nina safari, kuna mali naenda. Kwa hivyo wewe unaamini kwamba Ukristo ulianza kabla Yesu kuja humu duniani?
Eh, Eh,
Ah, okay. Sasa kama Ukristo ulianza kabla Yesu kuja humu duniani, kwa nini Yesu hakuandika kitabu chake cha Jesus?
Cha Jesus.
Eh. Kwani hakuandika kitabu chake yeye mwenyewe Jesus kuliko?
Yani ni Yeye alishakuta mafundisho na ndio maana yeye alikuja kutembea na Musa, kama utakutana na hicho kitu, na ndio kitu ambacho huwa tuna nafikiri ushaanza kunielewa, sababu Musa
Sijaanza kukuelewa, ndio maana nakuuliza, kwani hakuandika kitabu chake cha Jesus yeye mwenyewe?
Hawezi kuandika kwa sababu yeye tayari Mungu alikuwa kuna watu walishaanza nani yani tayari alishakuwa na kizazi. Katika hicho kizazi maanake walikuwa wanaishi sasa, ile tuseme tunasema hivi ni sawasawa na wewe umezaliwa katika familia ya kimila, ndio.
Okay. Bro, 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 unaeleza vitu vingi hapo, ushafeli kabisa. Mwanzo kwenye Ukristo, Ukristo ulikuja baada ya Yesu ashaondoka humu duniani. Yaani hapo tutoke kabisa, maana unajaribu kujielezea lakini hamna kitu. Kafanya research yako. Ukristo ulikuja baada ya Yesu ashaondoka humu duniani. Yaani Yesu anaishi muda kulikuwa hakuna Ukristo. Ukristo umekuja na madisciples wale wafuasi wake baadaye. Sasa mdogo wangu, okay, tutoke kwenye swala la Ukristo. Sasa nataka unipatie, nisikilize vizuri, unipatie benefits, tena observable benefits za dini ya Kikristo na Yesu humu duniani, yani umuhimu wake na dini ya Kikristo humu duniani leo hii ana umuhimu gani na dini ya Kikristo ina umuhimu gani kwetu sisi humu duniani? Nataka nataka unipatie, subiri subiri, nisikilize vizuri, nataka unipatie observable benefits.
Dini ya Kikristo. Da, okay. Kwa dini ya
Nakupa mfano, nakupa mfano ndio nielewe vizuri, nakupa mfano ndio nielewe vizuri. Nakupa mfano kama vile wa science. Science imetuletea medicine. Sawa eh? Science imetuletea sim teknolojia. Science imetuletea magari. Science imetuletea mambo ya factories. Hizo ni benefits ambazo tunazipata kupitia science. Sasa nataka unipatie observable benefits za dini ya Kikristo na Yesu kwetu.
Observable. Haya, sawa. Mimi nasema observable kitu ambacho naweza yani kiko serious ni amani cha kwanza. Inayohubiriwa ni amani.
Ah, ah, baba baba baba, hiyo sio benefit hiyo. Hiyo sio benefit kabisa. Hiyo. Kwa nini muda wote dini mnalemea kwenye faith, mnalemea kwenye imani, imani, imani. Tunataka kitu ambacho kina msaada kwetu, observable benefit ya dini, kama nilivyokuambia mfano wa science, vitu vilivyotuletea humu duniani. Nataka unipatie dini ya Kikristo na Yesu, observable benefit yake ni nini?
Hapo hapo mimi nitakuwa nimeshinda. Kwa sababu hapo mimi yani shida inapokuja ni kwamba wewe unataka kitu ambacho kinaonekana, mimi naamini katika imani.
Na sio kitu kibaya, unaweza ukaishi kwa imani as long as kuamini kuna kufanya ujisikie vizuri, it's okay. Lakini mimi najaribu kuambia, mimi leo niambia niende kanisani, bro, mimi naona kama napoteza muda, kwa sababu hakuna kitu ambacho nitabenefit kupitia makanisa, kwa sababu mpaka dakika hii hujanipatia hujanipa hujanipatia hujanipa.
Yeah. Unachokisema ndo kama hivyo, uko sahihi. Sio kila kwenda kanisani kila siku utaenda yani sio anaenda kanisani yuko ana tunasemaje? Kuna sijui nashindwaje kukueleza katika good way, lakini
Huwezi kunieleza kwa sababu kuna vitu vingi sana vinatokea humu duniani ambavyo Yesu wako alikuwa anafaa kuvistopisha. Watoto wanakufa, watu wanaugua, wagonjwa wanafariki hivi hivi, wanapitia maumivu, watu wana drown, tena watoto wadogo. Alikuwa na uwezo wa kuokoa. Kwa nini anawaacha wanapitia hali ngumu kama hizo, wanauana, wanakufa, wanauliwa, wanafariki kizembe? Kwa nini?
Kwani Yesu anawaachilia wanapitia hali ngumu kama hiyo? Kwa nini?
Maandiko yanasema naliumbwa katika udongo na udongoni nitarudi na mavumbini nitarudi. Kwa hiyo ukishaelewa hilo somo bro, huwezi ukaanza
Bro, bro, kuna watu kibao wanafanya dhambi kibao mu duniani na wanaishi tena long life. Kuna vizazi au watoto ambao ni wachanga mwaka mmoja, miezi 6, 7 wanakufa mwanangu. Kile mbona Yesu asiwaokoe?
Sasa hapo maana yake sio tunasemaje? Vyote yani sio hayo yote ni mapenzi ya Mungu, lazima yaendelee kutimizwa. Ndio imani yangu mimi inavyoniambia. Sasa nitashindwa kukuaminisha wewe.
Huwezi kuniambia ni mapenzi ya Mungu kwa sababu at the same time kuna mtoto mwingine anapelekwa hospitali na anapata kupona na kuishi kupitia science. Eh? Kupitia sayansi kuna watu wanapeleka watoto wao hospitali, wanafanyiwa check up, wanaonekana tatizo lipo wapi, wanahudumiwa na wanapona. Huyu Yesu anakuwaga yupo wapi wakati watoto wa kimaskini wana
But at end of the day,
End of the day nini?
Mwisho wa siku, lakini wewe atafanyaje?